Akapelekwa Mchanga Mdogo, kwa sababu tukienda kupeleka kesi Mchanga Mdogo hawafiki, wakafanya malalamiko, lakini kwa askari jamii wanaona kama ni watu wa kawaida. Sasa tunataka iwe kama jeshi chini yako wewe, kama kutakuwa na ruzuku, kama kutakuwa na chochote, kama kutakuwa na hamasa yoyote ile, lakini askari jamii iwe ya kudumu. Sasa Kangagani yetu irudi kama zamani. Kwa upande wa karatasi hii hapa, la mwisho hili hapa ni kuhusiana na mheshimiwa, amani inadumishwa na afya, umoja unadumishwa pakiwepo na afya njema. Kituo chetu kile pale unakijua cha Kangagani kipo katikati, nyuma kuna mji, pembeni kuna uwanja, kuna mji na mamaskani, na huku kuna barabara. Kituo chetu ilikuwa tunalia kuhusiana na uzio. Kwanza ilikuwa tuadhibiwa ni mbuzi wote tayari, Mbuzi wa mkuta ingi hasa hospitali, lakini pia stara ya macho. Kile ni kituo ambacho kwa kinatoa huduma ya uzazi na huduma nyingine zote tayari, Tukapata ile uzio ambao kuwa angalau tumpata ile nafuu ya wale mbuzi, lakini tunayoitaka zaidi ni stara. Kama kwa mfano kipindi ambacho kwa pengine pakiwa na mikutano hapo, mzazi anatokezea, uzazi ni uzazi, ana uwezo wa kuzaa pengine labda nje, hafiki hata ndani, hakuna stara. Mzazi anatoka huko kajifungulia kwenye gari, unataka ile kumtoa. Kila mtu anaenda kukaa hivi, mdogo mkubwa anakaa hivi, anaangalia kuna nini. Sasa ilikuwa ukipita kwenye nini nyendo nyendo zako huko, ukumbuke kwamba kituo cha Kangagani hakina stara. Tupate uzio wa matofali hasa ambao kuwa ni privacy, mtu akipita nje hajui ndani kilichomo tayari, Kwa hiyo karibu sana, kura zote ni zako baba, kura zote ni za kijani baba. Wewe na uongozi wako wote tunatiki kwenye kijani. Kila nyumba ina kura 9. Na sisi tunatakiwa kufanyaje? Kujaliwa ili kupata zile huduma kwa uzuri. Nyumba tunazokaa zile za madaktari, tukikaa siku ya mvua basi twatia gamu, tuweke mabeseni hivi maji yaingie, masiling board yote yatuangukia, ni hasara kusema kweli. Na kutwa manesi kidogo kidogo kidogo. Sasa sisi tuliopo twatakiwa angalau kufanyaje? Kujaliwa, kustirika. Kwa hiyo twaomba kwenye pita pita zako ukipata Mwenyezi Mungu akuinue zaidi na zaidi. Uje utupigie angalau bati pale. Haya.
Mheshimiwa Mbunge, walinasi la'allahum yatafakkaruna. Haikuja tu kama ndoto, zimefanya ni watu maalum na ndio tukafikia hapa, na ni jitihada za Mheshimiwa Mbunge kutuunganisha. Alipokuwa mbunge akituunganisha tulikuwa fahamu, wakisema nakumbuka Makame alikosa kura.
Kwa uwezo wa Mungu. Wenetu wote tuokote kwa uwezo wa Mungu. Kura ni zako na ujio wako kwa uwezo wa Allah.
Nizungumze madarakani kama mbunge wa jimbo la Kojani, ona umuhimu wa kumpigia mbunge wa Chama cha Mapinduzi. Chama tukiingia kwenye uongozi wa baraza la wawakilishi, tayari wewe kushakuwa mtendaji, unaweza kuwasaidia watu wowote. Kwa hivyo mtaona mwakilishi ambaye kwa mlimchagua kipindi chote hicho hakuna alichokifanya. Kwa hivyo mwaka huu tunamleta huyu mwakilishi wetu wa Chama cha Mapinduzi, Chama cha Mapinduzi, mwakilishi wa Chama cha Mapinduzi ndiye ambaye kuwa atafanya shughuli zote zilizopo katika kijiji chetu. Lakini na imani kabisa tukimtia Mheshimiwa Shaame katika baraza la wawakilishi, wallahi hatalizungumza. Tayari. Kwa hivyo hao
Safi! Mheshimiwa Liwali safi! Mheshimiwa Liwali je? Asante sana. Kwanza letu hili ni muhimu mno, ni muhimu mno. Kwa hiyo ningewahusia vitu viwili tu. Kitu cha mwanzo nitaka kuwahusia ni amani yetu.
Hasa katika jimbo letu, hasa katika mji wetu. Shehia yetu imepata misukosuko mingi awamu zilizopita. Tunataka yale tuyasahau.